Tupo katika mji wa Bagamoyo, mji wa kihistoria, lakini hali ni kama unavyoiona. Mpaka mida ya saa 3 asubuhi maduka na biashara nyingine bado hazijaanza. Hii ni sehemu ya bahari ya Hindi katika fukwe za Bagamoyo. Lakini wakazi wa mji huu wanafanya shughuli za uvuvi kwa ajili ya kitoweo pekee. Haya ni baadhi ya mazingira ya mji wa Bagamoyo. Mzee Ndonde ana nini cha kutueleza kuhusu hali hii?
Ni miaka mingi, ni mgeni nimefika hapa kwa shughuli binafsi, lakini nakumbuka 1982 niliishi na nilisoma katika shule ya msingi ya Makuka, kaondoka. Lakini baada ya miaka kadhaa, ukifanya mahesabu ni miaka mingapi mpaka leo nimekuja kurudi, sijaona mabadiliko yoyote kimaendeleo. Chukulia mfano nyumba nazoishi mbavu za mbwa, nyumba hizo hapo, sababu kubwa baada ya kufanya upembuzi kujua nini kinachosababisha, kupata jibu umwinyi.
Hii ni mida ya saa 12 jioni, wafanyabiashara wameshafunga maduka yao. Je, Imelda Sanga anatoa ushauri gani?
Kazi na wananchi wa Bagamoyo ni kwamba tuachane na ile desturi ya umwinyi, tuweze kwenda na dunia inavyoenda. Shauri wangu tubadilike.
Tukutane makala ijayo.